Fahamu wote ni vijana wangu. Nimekuja kuwapa moyo na nitumie nafasi hii kuwapa moyo timu zote ambazo ziko kwenye ligi. Na nitumie nafasi hii kuwashukuru sana watu binafsi pamoja na taasisi ambazo zimewekeza katika kukuza vipaji vya vijana wetu kupitia vilabu na timu mbalimbali nchini. Na sisi kwa upande wa serikali tunaendelea kufanya jitihada za kuweka mazingira mazuri ili mpira uwe ni uwekezaji, mpira uwe ni biashara, na niwatie moyo vijana wetu nchini ambao wanafanya mazoezi, wana vipaji. Jitihada hizi za serikali zitazidi kuwafanya waonekane. Kwa hiyo wazidi kufanya mazoezi kwa bidii, na kufanya hivyo kuna faida nyingi. Wanapata fursa za kucheza kwenye vilabu hapa nchini, lakini pia wanaonwa hata nje ya nchi.
Okay. Tunaelekea kwenye mchezo wa Simba na Yanga tarehe 8 na kumekuwa kuna kasumba ambayo imekuwa inaendelea kwenye uwanja wa Taifa pindi ambapo michezo mikubwa inachezwa, hususan swala la N-card, swala la kuingia uwanjani. Labda nyinyi kama serikali kwa kipindi hiki kuelekea tarehe 8 mmejipangaje?
Swali zuri, ningependa kutoa wito kwa Watanzania kwamba tumejipanga vizuri. Kuna timu ya wizara nishaielekeza kufanya maandalizi kwa kushirikiana na wadau wote, na maandalizi yameshakamilika hadi jana, na leo hii tiketi zimeanza kuuzwa. Kwa hiyo ningependa kutoa wito kwa Watanzania wajitokeze kwa wingi kushangilia timu zao, na niwasihi wanunue tiketi mapema. Leo wameanza kuuza tiketi, kwa hiyo badala ya kusubiri mpaka dakika ya mwisho, niwaombe Watanzania tununue tiketi mapema, twende siku ya tarehe 8 mapema kwenye uwanja. Mageti yataanza kufunguliwa saa 4 na mpira utaanza saa 11 jioni. Kwa hiyo wito wangu kwa Watanzania wajitokeze kwa wingi kushangilia timu zao na tusubiri mpaka dakika za mwisho, kwa sababu hiyo tabia huwa inaleta adha magetini, watazamaji wanachelewa kuingia kwenye uwanja. Kwa hiyo ili kuweza kuondokana na hilo, nitoe wito, yani tuwahi ili tuweze kuingia mapema tupate siti, na tayari vyombo vya ulinzi na usalama vimejipanga vizuri kuhakikisha burudani ya mpira wa Simba na Yanga itafanyika kwa njia ambayo kutakuwa kuna ulinzi mzuri na usalama kwa wananchi utakwenda.
Sawa, mheshimiwa, mimi nilijaribu kufanya utafiti kwenye hizi timu za wanawake na wamekuwa wanalalamikia kuhusiana na masuala ya mdhamini. Inaonekana kama mdhamini ambaye yupo ni kama fedha zitoki kwa wakati. Labda swala hili kwako limeshafika na labda kama limefika mmelifanyia kazi?
Mkakati wa serikali ni kujitahidi kadiri inavyowezekana na kadiri rasilimali zinavyopatikana kusaidia michezo yote nchini. Kwa hiyo ningependa kuwapa moyo wale watu binafsi na taasisi ambazo zimejitokeza kusaidia michezo wafanye wanavyoliweza, na sisi serikali tutakuwa nao katika kila hatua na kwa kadiri tutakavyoweza.